Rajab Kiza Kabonga, the one and only in town. Hapa niko katikati ya jiji la Uvira. Uvira ni moja kati ya miji ambayo kwa sasa hivi imeshaendelea kiasi kikubwa, mji ambao unakuja una majengo makubwa, watu wanafanya biashara kubwa, lakini nimegundua kuna kitu kimoja ambacho sio cha kawaida. Hivi unajua kwamba Uvira maduka ya kuuza dawa yamekuwa mengi mengi kuliko hata hospitali na yanazidi mpaka madispensary. Nimefanya utafiti nikazunguka Uvira nzima nikagundua kwamba hicho kitu kipo. Nikasema nipite baadhi ya maduka ya kuuza madawa tuweze kujua kwamba wanauza madawa kwa ajili ya kusaidia jamii ama yale madawa yapo kibiashara ama wanafanya kitu gani, kwa sababu watu wanalalamika pia kwenye maduka ya madawa, madawa ziko bei sana ukilinganisha na taratibu ambazo zinatakiwa ziwe zinanunulika. Ndio maana leo nikakuleta katikati ya jiji la Uvira nijaribu kuzunguka ili nikuletee mengi. Sasa tunaingia kwanza hapo, kuna pharmacy moja hii hapo, MCP Pharma. Tunaingia huko ndani alafu tunaongea na mhusika tujue biashara za dawa zinakuwa zikoje. Naam, nipo kwenye MCP Pharma na niko na ndugu hapa ambaye ni daktari mganga ama unauza tu madawa? Ya, tunaweza kuongea. Sogea sogea hapa. Habari gani?
Mzuri ndugu.
Nahitaji kujua wewe ni daktari mganga ama tu unauza madawa?
Mimi ni mganga.
Okay. Hebu niambie kwa nini Uvira pharmacy zinakuwa ziko nyingi sana kushinda hata vituo vya afya?
Farmasi ziko mingi ni kwa sababu kwanza mimi nimekuta ni vizuri sana kwa sababu farmasi kuwa mingi mu makartier au kuwa za mingi mu vile yetu ya Uvira inasaidia sana. Kwa sababu gani? Watu wengi huko nakutana na mtu anagonjwa nyumbani, kama farmasi iko karibu na nyumbani itampermettre ananunua dawa mapema, inamsaidia kwa gisi atafika kwa hospitali. Kuna watu wengine nao nakutanana hawana ile nguvu ya kwenda kwa hospitali, lakini wakati anaenda kununua dawa katika duka, dawa inamsaidia.
Lakini hizi pharmacy zenu zipo kibiashara zaidi ama zipo kwa ajili ya kuwatibia watu?
Mimi nitaweza kasema ziko zinaweza zikachangia ngambo mbili, kwa sababu zinachangia ngambo mbili. Kwa sababu gani? Ya kwanza zinasaidia watu, na cha pili ule mwenye anafungua ile kituo cha farmasi inamsaidia ajira ya watoto, kusomesha watoto. Ukishafungula kazi, ile kazi unaitegemea na kama inamsaidia ile kazi ya ile mambo ya kusaidia kusomesha watoto, kuchakula nyumbani, hapo inakuwa kazi deja inaanza msaidia kuajiri, inakuwa kazi kabisa yenye anategemea kikazi.
Ndio maana amko tena kwa ajili ya service ya population, inakuwa ni biashara sasa maduka ya dawa.
Haiko hapo. Mimi nakwambia hivi, inachangia vitu viwili. Inasaidia population. Kwa sababu gani? Inawasaidia kurahisisha watu wapate dawa karibu. So unaona kama na makartier unateremuka, unaona madawa ziko, mafarmasi zinafunguka ndani. Ile inasaidia watu kununua dawa mapema kuliko kukamata pikipiki ukaenda nunua dawa Kiromoni au ukakuja ukaenda nunua dawa Kaseng nani huko Kalimabenge. Inakurahisisha pale pale karibu ya kunyumba unauza madawa. Hata na sisi tunatumia kwa hospitali ziko zinatusaidia sana. Kuko wakati unakutanana mgonjwa uko na besoin, kuko dawa moja hauna nayo pale ku centre kwa mfano. Sasa itakuomba wakati mgonjwa anafika pale iko mkoma, anastahili dawa ya karibu karibu. Me kama duka ya dawa iko karibu farmasi, unawahi kukimbia unanunua dawa, unakuja unasaidia mgonjwa. Kwa sababu kuna dawa zimoja zinatumika hata mu 2 minutes. Kwa mfano dawa ya kutunza bronchite au hii ndo wanaita nani sine, donc tuseme ugonjwa tuseme wa moyo saa zimoya. Ile ugonjwa kuna wakati kama hautumii dawa, kwa wakati itaanza kubeba mbio mbio kama unakawia kwenda kununua dawa.
Itaweza kubeba mbio mbio. Lakini wakati dawa iko karibu, unakimbia kuduka pale, unanunua dawa, unatumia mu 5 minutes inaweza ikamsaidia.
Kwa nini sasa dawa zenu kwenye pharmacy zinakuwa ziko bei kubwa ukizingatia kwamba kule kwenye maduka makubwa ya kuuzia dawa bei inakuwa iko rahisi sana, nyinyi mnakuwa mna bei kubwa, kwa nini?
Hapo umeongea point kabisa na kufata vizuri. Dawa sisi unaona tunarangua dawa. Kama tunarangua dawa $5, hapa tumeshapanga nyumba ya watu, tunakulisha watoto, tunasomesha watoto mbo wakati na tunalipa serikali. Wakati nimeshakuwa na dawa na mimi nimeshaitoa kwenye duka la dawa, yaani depot pharmaceutique, na ileta mu pharmacie, napasha estime niangalie niuzishe hii dawa. Kwa mfano dawa hii nimeinunua $5 kwa mfano, natapima na mimi wakati imesha kuwa mu ndani ya duka langu, ifo niuzishe eko nifaidike. Ndafaidika ngapi? Napasha faidika niangalie kama ndatoa ako za kulipa nyumba, nitoe ako za kununulia watoto makae, za kuwakulisha, za kuwalipia masomo. Hapo na mimi natapiga hesabu ili nifaidike hizo pesa ndani ya hii dawa nimerangua na kulipa serikali. Sona serikali yetu inayo, unapasha uilipe. Hautakaa na nyumba hivi unapanga nyumba hivi ya kabambi eti usilipe serikali. Ndio vile.
Kwa hiyo ni kwamba ile inayosemekana maduka ya madawa yamekuwa mengi, yanaharibu ile ladha ya hospitali, watu tena hawaende hospitali kutibiwa, wanakuwa wanakimbilia tu kwenye pharmacies kununua dawa, na unakuta watu ambao wako wanapata zile dawa kwenye pharmacies sio waganga. Hili likoje? Mtu sio mganga lakini anauzisha dawa. Huoni kama mko mnawapatia watu sumu kwa nyinyi ambao ni waganga wataalamu wa haya mambo?
Ndio. Hiyo ni pointi hiyo umeongelea ni pointi kabisa, kwa sababu kama sisi waganga nikishaenda ndani ya duka na kutanana, hamuna mtu mwenye iko na experience, mtu mwenye hakufanyaga kiganga, nasikia nauzika sana. Kwa sababu gani? Hii dawa yenyewe tunaouzisha na tunaouzishia watu yenyewe ni sumu. Ukikunywa vibaya inaweza ikakubeba na unakufa katukatu, na ukiitumia vizuri inakuponyesha. Sasa wakati unaingia mduka unakutana na mtu sio mganga, hapo kabisa najua hata mwenye ile duka ameharibu kazi kabisa. Anaharibu kazi kwa sababu gani? Kwa mfano mimi unakuja humu unanikuta kuko wakati tu unapesa kujiexplique tu najisikia hivi, kabla haujafika kwa daktari kukamata nani prescribe madawa, unaniambia kwa gisi niko naenda onana na daktari najisikia kwanza hivi mubaya. Nakwambia kwa gisi unajisikia hivi, gisi utaenda kwa daktari kwanza kupimisha, tumia kwanza hii dawa itakusaidia kwa gisi utafika kule kwa daktari, lakini ujikaze uende upimishi ili daktari akuandikie prescription medicale zile madawa, ndo uje ile ordonnance ukishakuya nayo unakuja sasa na kuservire madawa.
Ushauri wako ni upi kwa wale ambao wanaweka watu ambao sio waganga kwenye kuuzisha madawa?
Mimi taweza kuwashauria
Wafunge maduka.
wafunge duka zao. Kwa sababu gani? Hapo wanaharibisha mambo ya dawa. Dawa wanaima heshima, kwa sababu mtu mwenye hajasomea dawa na hajui dawa ni nini hawezi akauzisha dawa, kwa sababu dawa nimesha kuambia. Unajua kwa nini wanachora nyoka? Wanakuonesha kwamba dawa ni sumu. Dawa ni sumu. Sasa ule mtu ambaye anakuja tu ukishamlomba paraseta anakupa, ukishamlomba amoxi anakupa, unamlomba tuseme action anakupa, haujui utaitumia aje. Hapana, hapo anaharibu kazi na anazaraulisha kazi ya kiganga. Kwa sisi wenye tulisoma hapo tunakuta kabisa wamezaraulisha kazi ya dawa kabisa.
Okay, naam. Asante sana. Nafikiri maongezi yalikuwa ni marefu.
Na hili lilikuwa linanichanganya sana mimi. Nikiangalia pharmacies gisi zinajipanga, nikasema hapana. Unakuta watu ambao wako wanauza dawa mle ndani sio waganga. Utafika unamwambia nasikia hivi, haelewi, hajui anzie wapi. Lakini nafikiri tumepata maelezo kutoka kwa mganga hapo. Kwa majina ni nani?
Mimi naitwa kwa jina la Uwezo Elias, wengine wananifahamu kwa jina maarufu, wananifahamu kwa jina la Mzee Begi au Katobo. Watu wengi wanajua na ingine jina ya Kashne, wengi wananiita mganga Sokomutu au Kikwa. Natumika ku Centre Medical de la Dignité Humaine, inapatikana kule Kakungwe, pembezoni ya mto Kakungwe pale ngambo ya chini.
Yeah. Asante sana daktari bwana kwa maelezo yako yanatosha. Nafikiri ni vizuri sana. Usikose kutembelea page za Tanganyika TV. Ambacho unafanya tu ni kulike, kushare, kusubscribe na kucomment, inakuwa iko ni vizuri sana. Endelea kufuata kila video kutoka Tanganyika TV. Na pia unaweza kutembelea page yangu mimi mwenyewe ambayo ni PC Rajab Kiza Kabonga, iko Facebook, iko Twitter, iko Instagram,